Aliyeileta bungeni ni nani na hadi kufikia sasa tuko kwa hatua gani? Ili Wakenya waweze kuelewa, ndo tuanzie hapo sasa.
Asante dada. Hii Finance Bill 2023 ni njia ya serikali ya ku raise pesa ama kutafuta hela za kuweza kufinance bajeti yake ya mwaka 2023 2024. Na bajeti ya serikali ni trilioni 3.6, shilingi trilioni 3.6. Na mswada huu unawasilishwa bungeni na serikali na unapaswa kujadiliwa na bunge, bunge upitishe ama bunge iangushe mswada huo, na pengine mambo kadhaa yaliyomo pale yabadilishwe. Hiyo ni mbele kidogo, nafikiri kuanzia mwezi wa 6 kule, lakini kwa sasa huu ni mswada ambao unapendekeza jinsi ambavyo serikali inataka ku raise pesa za kufinance bajeti yake mwaka 2023 mwaka 2024. That's what the finance bill is.
Yeah.
Mle ndani kuna mambo ambayo serikali inapendekeza. Ina raise taxes kwa mambo kadhaa kwa sababu inahitaji shilingi trilioni 3.6 ili kuweza kufinance shughuli zake. Hiyo ndio finance bill.
Hiyo ndio finance bill.
Naam.
Na hapo sasa baada ya Wakenya kusikia kwamba
Jinsi ilivyo kama Jamila Mohamed anapozungumza ni kwamba bajeti ambayo tunayo ya mwaka wa 2023 2024 sio tofauti sana na bajeti za hapo awali. Ni bajeti ambayo tupangia kitu ambacho hatuna mfukoni, unaelewa? Tupangia kutumia pesa ambazo hatuna, tupangia pesa ambazo hatuna uwezo wa kuzikusanya kupitia ushuru unaotozwa wa Kenya. Sasa pale ndipo tatizo lipo, na ndio maana Wakenya wanalia sasa hivi, na ndio maana Wakenya wataendelea kulia zaidi iwapo wabunge hawatafanya chochote, kwa sababu bajeti hii ya shilingi trilioni 3.6 ni bajeti ya juu sana. Yaani serikali ilipowasilisha makadirio ya matumizi ya pesa zake katika mwaka ujao wa kifedha, inapozungumza shilingi trilioni 3.6 ni pesa ambazo ni za juu sana kuliko pesa ambazo tumekuwa tukikusanya kupitia mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA. Katika mwaka huu unaotamatika wa kifedha kulikuwa na makadirio ya kukusanya angalau shilingi trilioni 2.1 ambazo zingeweza kufadhili bajeti ya shilingi trilioni 3.2 ambazo zilikuwa zinapangiwa katika huu mwaka ambao unaisha wa kifedha. Lakini kufikia mwezi Machi, kufikia mwisho wa mwezi wa Machi, yani mwezi jana, KRA haikuwa imeweza kukusanya zaidi ya shilingi trilioni 1.6, kumaanisha kwamba katika hii miezi miwili imesalia kabla ya kutamatika kwa mwaka huu wa kifedha, hatutakuwa na uwezo wa KRA kukusanya makadirio, yani zile pesa ambazo ilikuwa nasema kwamba tungekadiria tutakuwa tumezipata. Sasa hivi katika mwaka unaoingia wa kifedha yapangwa kwamba KRA itakuwa na uwezo wa kukusanya shilingi trilioni 2.8. Ni kupanga tu kwamba tunaweza kuchangiza zile pesa, lakini actual, yani ikifika sasa ni wewe ukatwe pesa zako, mimi nikatwe zangu, Jamila zake, mkulima akatwe zake, huwa ni vigumu sana KRA kupata target zake, na ndio maana swali limeingia pale nyakati zote.
Tusikie sauti.
Kwa nini hatuwezi kupangia pesa ambazo tunao uwezo wa kuzikusanya?
Naam.
Naelewa kama tunao uwezo wa kukusanya shilingi trilioni 2.5 kwa mfano, tutafute namna ya kuweza kupanga bajeti ya 2.5 trillion ndio tujiondoe kutoka ule mtindo wa kila mwaka wa kukopa, kwa sababu ile budget deficit, yale mapungufu ambayo tunayo lazima yafadhiliwe kupitia kukopa.
Tuisikize sauti yake.
Makadirio ya serikali kama alivyosema Lincoln ni 3.6 trillion, anatafuta hela za kufinance hiyo bajeti, na ndio maana sasa tunaanza kusikia mambo kama haya yaliyopendekezwa kwenye mswada huo. Part of the changes za miongoni mwa yale ambayo yamependekezwa ni kuongezwa kwa pay as you earn, ile tax ambayo unatozwa kwa mshahara wako.
Naam.
Na wale ambao wanalengwa hapa ni wale ambao wanapata mishahara ya zaidi ya shilingi 500,000. Inapanda kutoka asilimia 30 hadi asilimia 35. Kama mshahara wako unapita shilingi 500,000 utakuwa charged 35% tax. Juu ya hayo kuna ile 3% housing levy ambayo serikali imependekeza, ambapo wewe unapaswa kulipa asilimia 3 na mwajiri wako anapaswa kulipa asilimia 3 kwa ujenzi wa nyumba baadaye. Kuna wale ambao wamesema, nani alikwambia mimi nataka nyumba? Kuna wale ambao wanasema pengine mahitaji yangu ni mengine, mbona unanipendekezea, unanilazimishia kwamba niwe ninachangia asilimia 3 ya mshahara wangu kwa nyumba? Kuna mapendekezo ambayo pia yanahusu wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Kwa mfano, wale ambao wanafanya biashara ya vipodozi, nywele, kope, Kuna ushuru ambao unatozwa pale. Kuna wale ambao ni influencers ambao tunasema wanafanya biashara yao katika mitandao, wao pia wataanza kulipa tax. Kuna ile 2.7% ya NHIF ambayo pia na watu wanapasa kuwa waanze kukatwa, kwa sababu wanasema kwamba wale wa Kenya ambao kwa mfano wanachukua mshahara wa kati ya shilingi 39,999 na 100,000 itabidi waongeze contribution zao kwa NHIF kwa kati ya 8% na 74%. Na wale ambao wanapata mishahara ya chini itapungua kutoka shilingi 500 kwa mwezi hadi shilingi 300. Lincoln, ukiangalia baadhi ya mapendekezo haya, haswa tuangalie hii moja ya NHIF. Kuna wale ambao wanasema wamekuwa wakichangia NHIF kwa miaka mingi. Mimi ukiangalia ile kadi yangu ya NHIF nafikiri nilianza kuchangia mwaka 2005. Na mara nyingi ukienda hospitali ukilazwa pale Lincoln, unasikia kadi yako ya NHIF pengine inakulipia tu bed charges shilingi 1,000 pengine 700 kwa usiku mmoja. Usisahau ukiwa umelazwa pale hospitali una charges nyingi pale, una pengine x-ray, pengine utatumwa blood test, pengine kuna dawa, kuna charges za daktari. Na ukilipa hii hela kila mwezi ulikuwa unatarajia kwamba itakusaidia, lakini mara nyingi huwa haisaidii. Ndio maana wengi ambao wenye wako katika formal employment, wale ambao wanafanya kazi kwenye kampuni za kibinafsi kama hii yetu, unakatwa kiasi fulani cha pesa ambazo zinawekwa kwenye insurance ya kibinafsi. Na mara nyingi hiyo ndio ambayo unatumia wewe na familia yako. Ukilazwa hospitali unategemea ile. Hii ya serikali mara nyingi haikusaidii.
Bila shaka.
Ndio maana utasema kama utaniongeza, utanicharge zaidi, utanikata zaidi katika mshahara wangu, unanipa guarantee gani kwamba hii kadi itanisaidia kule mbele nikienda hospitalini, itanisaidia katika kupokea huduma za matibabu? Je, itasaidia? Na pili, angalia kwa wale waajiri. Juzi siku ya Labor Day, wakati wa hafla hiyo, unajua wafanyakazi wanategemea kwamba ile minimum wage itapanda. Mwaka huu hakukuwa na increase in minimum wage. Waajiri wakisema haiwezekani. Sasa hao waajiri umeongezea mzigo hapa, 3% yangu, 3% yako. Haya, kuna ile NSSF ile 6%. Wewe ulipe 1080, mimi nilipe 1080 kama mwajiri wako. Umeongeza 35% ile tax ambayo unacharge wale wafanyakazi ambao wana earn 500,000 na zaidi, lakini hautawaongezea mishahara. So kuna hayo yote ambayo yanalimbikiziwa waajiri.
Ni kugumu, mambo yatakuwa magumu sana. Haya mapendekezo, unajua kuna Wakenya ambao wanaangalia, unaona sasa haya yote mnayoyazungumzia. Kwa mfano unapozungumzia kuhusiana na pay as you earn kwamba imeongezewa kutoka 30% hadi 35% kwa wale ambao wana zaidi ya mshahara wa shilingi 500,000. Yule ambaye hana mshahara wa shilingi 500,000 atasema hayo ni mambo ya Nairobi, hainihusu kwa vyovyote vile.
Hainihusu.
Lakini hii bajeti unafaa kuiangalia, ama haya makadirio unafaa kuiangalia kiujumla. Kwa mfano tu,
Naam.
tunapozungumza kuhusiana na ushuru wa mafuta, fuel levy, mafuta ambayo ushuru wake sasa hivi umekuwa ni 8%. Na hii 8% ilikuwa ni debate kubwa sana mwaka wa 2018 wakati wa ile Finance Bill ya 2018. Ilikuwa ni debate ambayo pale katika bunge la kitaifa ilizua mdahalo mkali sana pale, wabunge wa upande wa Kieleweke, Tangatanga wote wakachanganyikana pamoja kusema kwamba shinikizo za IMF kwamba tupandishe huu ushuru kutoka 0 hadi 16%.
Naam.
Lakini baadaye kukawa na makubaliano kwamba badala ya 16% wacha iwe ni 8%. Sasa hivi serikali ya sasa inapendekeza kupitia hii finance bill kwamba turejee pale pale 16% ya ushuru wa mafuta. Itamaanisha nini? Iwapo ushuru huu utakubaliwa katika bunge hili la 13 na kweli iwe ni 16%, itamaanisha VAT ambayo imekuwa ikitozwa mafuta na bidhaa zake, yani zile petroleum products, bei ya mafuta itapanda.
Naam.
Sasa hivi tu bei ni kama shilingi 179 hivi kwa kila lita ya petroli. Kuna uwezekano wa pesa hizi kuongezeka kwa shilingi 12. Itamaanisha kwamba tukaribia shilingi 200 kwa kila lita ya mafuta iwapo bili hii itapita jinsi ilivyo. Hivi kila Mkenya ataathirika kwa njia moja au nyingine, na hata kwa kile ambacho umekizungumzia NHIF, laweza kusikika kama ni jambo nzuri sana Rais William Ruto akilizungumzia pale, akisema iwe vipi mimi nina mshahara wa shilingi milioni 1 lakini nakatwa shilingi 1700. Mama mboga yule yule ambaye mapato yake ni ya chini kabisa pia naye anakatwa shilingi 500. Inaweza kusikika ni kama jambo nzuri sana, lakini shida ambayo unaizungumzia ni kweli kwamba pesa unazotozwa kulipia hii NHIF Si necessarily zikuhakikishia kwamba ukifika katika hospitali, bili yako ya hospitali ikiwa ni shilingi 500,000, serikali itakulipia zote. Unapata kwamba NHIF inakulipia kiasi cha chini sana, yani asilimia chini sana ya ile bili ambayo unayo. Na ndio maana wengi wa Kenya wamekuwa wakijiuliza, mbona tuendelee kukatwa hizi pesa ili hali huduma katika hospitali haziongezeki. Ukiangalia hii bima, huu ushuru wa nyumba ambao unatozwa, hii housing fund ambao tutalazimishiwa kila mmoja 3% ya mshahara kwako wewe na mwajiriwa wako 3%, almradi hizi pesa zisipite shilingi 5,000 kwa mwezi. Hizi ni pesa ambazo utatozwa ndio, lakini hauna uhakika utapata ile nyumba.
Naam.
Hauna uhakika utapata ile nyumba ndio, lakini pia labda hauhitaji nyumba wewe mwenyewe. Wafanyakazi wengi, asilimia kama tuseme 60 hivi 70 hivi ya wafanyakazi wanaishi kule mashinani. Wengi wao ni watu ambao washajenga tayari, wana nyumba zao tayari. Wewe unakatwa pesa za nyumba, mmeo anakatwa pesa za nyumba.
Bwana.
Iwapo mna watoto ambao wana zaidi ya umri wa miaka 18 na ambao ni watu wazima na wana mishahara yao, pia nao kila mmoja wao anakatwa pesa za nyumba. Sasa
Na sisi tuna nyumba yetu ambayo tungependa kuijenga design fulani.
na kila mmoja wenu exactly. Sasa unashangaa zile nyumba za jengo na serikali za jengo katika sehemu za mijini, na sio wote wangependa kuishi katika sehemu za mijini.
We have our preferences.
Ndio maana kile umekisikia kutoka kwa wale wafanyakazi wakiwemo wale wa serikali ambao wengine wao tayari wana nyumba zao, mipango yao ni kuwekeza pale nyumbani, awe na nyumba nzuri pale mashinani.
Na kufikia sasa miaka 3 baadaye bado watu hawajarejea walikokuwa. Bado biashara nyingi bado zinajaribu kujikwamua, bado watu wengine bado wanatafuta kazi. So ile tax base, yani idadi ya watu ambao wanalipa ushuru haiko juu. Ukiangalia ile economic survey 2023 ilitokea tu wiki jana, inaonyesha kuwa wale watu ambao wako katika formal employment ni milioni 3.2 tu, na asilimia milioni 15.9 ni wale wako informal. Hawa formal ni wale ambao kulipa taxes unakatwa directly kwenye payslip yako, hata kama ni NHIF ama nini, unakatwa directly unalipa. Ukiangalia NHIF kuna wale ambao wanaitwa dormant members. Dormant members ni wale ambao ndio ni wanachama lakini hawalipi. Mwaka jana hao dormant members walipanda kutoka milioni 5 hadi milioni 8.8. So ndio uko pale lakini hauwezi kulazimishwa kulipa zile hela. Sasa wale ambao wako katika formal employment wanalipa. So na maana watu wanasema kwa nini usijaribu kusaidia watu kuongeza hii tax base, idadi ya watu ambao wanalipa ushuru ndio wao waweze kusaidia kuongeza hizo fedha ambazo unataka kukusanya. Na kuna taxes zingine hapa pia nilikuwa naangalia. Kama sasa wale ambao mnatuma na kupokea pesa kwenye mitandao, kwenye simu yako, inapanda hiyo tax kutoka asilimia ngapi?
Yes.
12 hadi 15.
12
Na maisha kwamba kutuma hela na kupokea inaongezeka sasa. Kuna pia tax ambayo inakuwa introduced to sukari, sugar. Inamaanisha kwamba excise duty be introduced to sugar.
Excise duty.
Inamaanisha kwamba wewe mlipa ushuru itabidi ulipe zaidi iwapo ni mtu ambaye unataka kuweka sukari kwenye chai. So ukiangalia hapa na pale, wale ambao wana bet, wale watu wa betting pia, wale ambao wana borrow from digital lenders pia wao wataathirika. Lakini sasa hatua inayofuata ni nini? Huu mswada unapaswa kupitia kwa public participation. Yaani wananchi watoe mapendekezo yao. Na kuna baadhi ya mambo ambayo pengine yataondolewa ama yataongezwa ama yatabadilishwa kabla mswada huu kupelekwa bungeni. Ndio maana sasa mnaambiwa wewe, ikifika wakati wa public participation, kama mwananchi wa kawaida jitokeze. Nenda pale, patiana mapendekezo yako. Ukisikia kwamba kuna public participation, kuna kikao kuhusu mswada huu Finance Bill 2023, nenda pale, toa maoni yako. Sema hatutaki, hatutataka hii. Kama utasikizwa ni jambo lingine, lakini kisheria mswada huu unapaswa kupitishwa kwa public participation kabla haujasonga mbele.
That is where the problem is. Ipo tatizo lilipo kwamba kisheria jinsi mambo yalivyo, mswada kama huu ambao wengi wanateta kuhusu haufai kupitishwa pale katika bunge, kwa sababu kama wananchi wanalia jinsi wanavyolia, kilio hiki kinafaa kusikika na mambo haya yabadilishwe.
Kisikizwe.
Lakini mara nyingi katika utaratibu wa kuandaa bajeti hapa nchini unapata kwamba kilio cha mwananchi huwa hakitiliwi maanani hata kidogo. Ukiangalia process, yani budget cycle, miswada ambayo hutayarishwa kwa ajili ya kuunda bajeti ya taifa ni mingi mingi, Huhusisha bunge la kitaifa na katika kila hatua ya kutengeneza miswada hii tofauti tofauti, mwananchi anafaa kuhusishwa moja kwa moja. Hata hii ya Finance Bill, ile kamati ya bunge inahusika na masuala ya bajeti inafaa kuhakikisha kwamba kabla ya mswada wa mwisho ambao ama makadirio ya mwisho ambayo yatasomwa mwezi wa Juni na waziri wa fedha, mwananchi amehusishwa kikamilifu, na mwananchi anaweza kuwasilisha nyaraka tofauti tofauti. Unaweza kuandika barua, ukaandika, ukaweza kufika mwenyewe hapa Nairobi na kusema kwamba mapendekezo yangu ni haya na haya na haya. Kisha wabunge ambao wamechaguliwa na mwananchi moja kwa moja, miongoni mwa majukumu yao ni uwakilishi. Hivi akifika nyumbani anasikia kwamba wananchi kule nyumbani wanateta jambo moja, masuala mawili matatu hivi kuhusiana na bajeti, anao nafasi ya kuweza kutoa sauti yake katika bunge na kusema la kwa mapendekezo haya. Lakini mara nyingi tumeona kwamba kile ambacho kinapendekezwa katika Ikulu, kile ambacho serikali ingependa kitekelezwe, mara nyingi hupita bila kuulizwa maswali, mara nyingi hupita licha ya malalamishi ya mwananchi. That is where the problem is.
Ndio maana nafikiri tumsikize kinara wa Azimio Raila Odinga akizungumzia swala hili hapo jana, akisema wabunge wa Azimio hawatapiga kura kuunga mkono mswada huu.
Inasikitisha. Inasikitisha.
Mamlakani lazima itafute namna ya kuwa na wingi wa wabunge ndipo kuendeleza ajenda zake. Na kabla ya mambo mengine yote yafanyike, baada ya Rais William Ruto kutangazwa mshindi, alianza kutafuta hii super majority ambayo unaizungumzia. Kwanza kabisa akawafikia wale wabunge ambao ni independents kama 10 hivi, wakasema sisi tulikuwa independents ndio, lakini kutoka sasa kuendelea mbele, wakawa na makubaliano pale Karen kwamba tutakuwa tunaunga mkono serikali ya Kenya Kwanza.
Serikali na kila kitu.
Angalia vile ambavyo ametafuta uungwaji mkono wa Jubilee. Zaidi ya wabunge 28 wa Jubilee wamekuwa wakitafutwa kwa njia ambazo wataunga mkono Kenya Kwanza, licha kwamba Jubilee ni miongoni mwa vyama tanzu katika eneo la Azimio. Chama cha UDM ambacho kilikuwa na zaidi ya wabunge 10, uongozi wake ukafika pale katika Ikulu na kusema kwamba sisi wenyewe, actually ilikuwa pale Karen wakati huo, kwamba sisi wenyewe tutaunga mkono serikali ya Kenya Kwanza. Na ndio maana Raila Odinga anasema pale kwamba wingi wa wabunge, yani wale ambao Kenya Kwanza ilipata kupitia vyama vyake tanzu na wale ambao walikuwa wa Azimio lakini wamekuwa hired kuingia katika upande ule mwingine wa Kenya Kwanza, huu wingi wa wabunge ikiwa ndio utatumika kupitisha mapendekezo haya, basi Azimio itapata kujiondoa. Lakini labda kile ambacho nakitahadharisha ni wana Azimio wasikae nje na kusema kwamba si bajeti yetu hii, ni bajeti ya Kenya Kwanza.
Natumo.
Yatakuwa makosa makubwa sana. Lazima wafike katika bunge na kusema la. Ushuru wa asilimia 16 wa mafuta lazima wafike pale kama ilivyokuwa miaka 4 iliyopita 2018 wakati wa Finance Bill, na wapige kelele na kusema la kwa haya mapendekezo ya kutoza mafuta asilimia 16. Ushuru huu wa VAT, ushuru huu wa ziada utamaanisha kila kitu, kila sekta itaathirika moja kwa moja. Kenya manufacturing yatumia mafuta, kama ni uchukuzi mafuta, uzalishaji wa kawi mafuta, kila kitu ni mafuta. Itamaanisha kwamba asilimia 16 ya ushuru huu kwa mafuta, iwapo wabunge hawatapiga kelele, iwapo Wakenya hawatajitokeza na kusema la, tutaumia.
Kwa sababu ukiangalia Melody, hata hali ilivyo sasa, tusipogusa hata mswada huu, gharama iko juu.
Yes, dada. Naam. Sana.
Gharama iko juu. Watu wanalalamika kila mara kuhusu bei ya bidhaa muhimu, bidhaa ya kawaida. Ule unga ambao tulikuwa tumeahidiwa kwamba utashuka, haujashuka kama ilivyokuwa imetarajiwa. Na sasa hao wabunge ambao Lincoln anawasema wao ndio watakuwa pale bungeni kupitisha ama kuangusha mswada huu ama kusema kuwe na mabadiliko.
Naam.
Na huu ni wakati ambapo wabunge wasio na ubinafsi. Walokupeleka pale, walokuchagua kwa kufikisha pale ni hao wananchi ambao wanahangaika usiku na mchana. So huu ni wakati ambapo uangalie maslahi ya hao wananchi ambao walikufikisha pale. Unapopiga kura, unapounga mkono ama unapopinga mswada huu, uwe ni kwa misingi hayo kwamba hili pengine ni jambo ambalo haliwafai watu ama ni jambo ambalo linawafaa. Uwe na hayo kichwani. Mara nyingi lakini na jambo la kusikitisha ni kwamba wabunge wetu ama viongozi wetu wengi wana ule ubinafsi wa kujifikiria wao wenyewe na yale ambayo yanawafaidi wao. Na ukifika pale unaangalia siasa mwanzo kuliko maslahi. Usishangae ukisikia wao pia wakitaka kujiongezea mishahara yao. Sio jambo ambalo halijatokea before.
Naam.
Sasa uko katika hatua ambayo inayofuata sasa ni hiyo. Mswada huu ukifikishwa bungeni utakuwa vipi? Na ni muhimu kwamba upinzani ujitokeze kama upinzani, na sio kama alivyosema Lincoln akasema hatujihusishi sisi, hatumo, hata msifike bungeni wakati mswada huu unajadiliwa.
Huu ni wakati ambapo kujitokeza pale na kusema tunapinga kwa misingi hii ama tunaunga mkono kwa misingi hii.
Mazima mazima.
Na kidogo kabla
Kuna swali nakuuliza tu ndio ushikanishe Lincoln Njogo.
Naam.
Alipokuwa akitafuta kura, rais wa sasa William Samoei Ruto alitamka mambo mengi sana. Hebu tupe ile comparison jamani, aliyoyatamka na kinacho.
Shaka mwanzo kabisa ni mambo mawili tofauti kati ya kufanya kampeni na kutoa ahadi wakati wa kampeni na kutekeleza masuala yote haya unapoingia ndani ya serikali. Haya huwa ni masuala tofauti kabisa. Katika vikao ambavyo tulikuwa navyo vya Kenya Kwanza katika kampeni zake, aliyekuwa anazungumza zaidi kuhusiana na masuala ya uchumi alikuwa si naibu wa rais wakati ule moja kwa moja, lakini alikuwa anamtumia sana mtaalamu wa masuala ya uchumi Musalia Mudavadi. Yeye ndiye alikuwa anatoa ahadi zaidi, na katika vikao vingi ambavyo vilikuwa vinaandaliwa kuweza kutafuta kura za Wakenya, Musalia Mudavadi alikuwa straight direct kwamba tutakapoingia katika mamlaka tutahakikisha kwamba ushuru anaokabiliwa nao Mkenya sasa hivi unashuka. Serikali ya Jubilee wakati ule ilikuwa inashutumiwa kwa kupandisha sana ushuru na pia kutegemea zaidi mikopo ya hapa nchini Kenya na ya kigeni kuendeleza ajenda zake. Ahadi ikawa kwamba hata rais mwenyewe wakati ule akiwa naibu wa rais akaahidi kwamba tukiingia mamlakani tutakuwa tunatafuta namna ya kuendeleza serikali bila kutegemea mikopo kutoka mataifa ya kigeni. Na hata baada ya kupata ushindi, miongoni mwa hotuba zake ambazo alikuwa anazitoa katika miezi ya kwanza ya uongozi ni kwamba kinyume na serikali iliyopita, sisi katika serikali ya Kenya Kwanza hatutakuwa tunategemea mikopo kutoka mataifa ya kigeni na pia mikopo kutoka mashirika ya kifedha ya hapa nchini Kenya. Lakini sasa hivi bajeti ya kwanza ya Kenya Kwanza, ya kwanza kabisa, badala ya kupangia pesa ambazo tunao uwezo wa kukusanya, hata kama ni shilingi trilioni 2.8 ambazo KRA inakadiria inaweza kuzipata katika mwaka ujao wa kifedha, bado tupangia shilingi trilioni 3.6 ambazo hatuwezi kuzikusanya. Nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusiana na jambo ambalo Jamila amelizungumzia kuhusiana na namna ambavyo tunafaa hawa wabunge wa Azimio wanafaa kujitokeza pale katika bunge na kupinga yote haya. Ibainike hapa Melody kwamba uchungu ambao Mkenya anaulalamikia sasa hivi kutokana na mapendekezo haya hautambui chama, hautambui mrengo wa kisiasa.
Naam.
Wakenya walio katika upande wa Kenya Kwanza, Wakenya ambao wanaunga mkono Azimio la Umoja kama mrengo wa upinzani, wote wataathirika kwa njia sawa na mapendekezo haya ambayo yanatolewa. Wale walio na zaidi ya mapato ya shilingi 500,000 wakikatwa asilimia 35 ya pay as you earn, serikali haitaangalia kwamba hawa ni wa serikali kwa hivyo tukae kando, lakini hawa na upinzani tuwatoze asilimia 35, itatuathiri kwa njia moja. Ushuru wa mafuta ukiongezwa kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16 itawaathiri walio katika upande wa Kenya Kwanza na walio katika upande wa upinzani. Hivi wabunge hawafai kuangalia ni mrengo gani wanaegemea, wanafaa kujitokeza na kusema la kwa ushuru wa juu zaidi, kwa sababu utawaathiri watu ambao hata wafuasi ambao wanaunga mkono Kenya Kwanza kwa asilimia 1, wale ambao wanaitangwa diehards, wale ambao wanasema Kenya Kwanza na Rais William Ruto mpaka 2032, wote wataathirika kwa njia moja. Hivi wafaa kuwa ni ushirikiano wa bunge wa upinzani na wale walio katika upande wa Kenya Kwanza kuona kwamba hizi punitive taxes, huu ushuru ambao utamkwaza zaidi Mkenya kimfuko, unapunguzwa na angalau kufikia kiwango ambacho kinaambatana na hali ya kiuchumi kwa wakati huu.
Asante.
3% ya 50,000 hiyo ni 1500. Hiyo ni ya housing.
Yes.
Mwenye employer pia yake 3%, hiyo ni another 1500. NSSF imepigwa 6%, imeongezwa to 6%. 6% ya 50,000, Lincoln tena.
Tufanye tu.
Tufanye tu pole pole.
Sitakuwa double ya 3.
Sasa hiyo ni 3K, hiyo ni 3,000.
Itakuwa double ya 3, kwa hiyo ni 3,000.
Hiyo tumesema hapo imefika 3000, sasa hapo 4500.
4500. Yes.
2.7 ya NHIF.
2.7. Kwa tuweke kama tuweke 2500. Juu inarudi chini kidogo. Kwa hiyo ni roughly 25.
25. Hiyo imefika ngapi?
45 plus 25 kidogo. 45 plus 25. Mtu samee jamani, mimi na Jamila kwa hesabu tuna balaa.
Problem. Mimi hata nime give up kitambo.
005 plus 5 10 minus 1 4 5 6 7000.
7000.
Lincoln, endelea na calculator. 7000.
7000. Haya, weka hapo PAYE. PAYE ambayo ni 30%.
So 30% of 50%.
Mm?
30% ya 50K.
30% of 50K.
Sio hesabu hapo.
30% of 50K. Wewe wacha kunifanya hivyo.
50K.
Ongeza 30% hapo ya 50K.
Si ni 50, 1500. 15,000.
15,000. Kwa hii 7 tuongeze 15,000.
15,000. Naam.
Hizi hesabu ni Lincoln anafanya jamani, usije mara mkasema Melody.
Imefika 22.
7 plus 7 plus 5 22K.
Hiyo ni 22,000.
22. Eh.
Sasa huo ni mshahara, hiyo ni serikali imechukua yake kwanza.
Mm. Mm.
Hiyo ni 22,000 ishaenda.
Mm.
Ongeza hapo VAT ambayo sasa ndio mnyama mkubwa sasa.
Yes.
Mm.
Wakipiga VAT moja kwa mafuta waseme wameongeza kutoka 8% to 6 to 16%, hiyo ni double.
16.
Hiyo inamaanisha mafuta itapanda mara mbili zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo mafuta ikipanda mara mbili zaidi ina affect kila kitu katika economy.
Mm.
Unaona? Kwa hivyo inakuwa ni mzigo baada ya mwingine, na tatizo ni kwamba hakuna imani ama matumaini kwamba bunge litaenda kubatilisha haya maswala. Hakuna matumaini kwamba, hamna
Wakenya wanategemea bunge unajua.
Na tukienda public participation tulalamike.
matumaini kwamba mtatoa semi zenyu, mtalalamika, lakini nani kusema mwisho?
Oh.
Bunge litasema mwisho, na bunge sio tu bunge, bali wabunge wa Kenya Kwanza ambao ndio wengi bungeni, na kama watafanya mabadiliko, watafanya mabadiliko kidogo sana, kidogo sana katika huu mswada wa fedha ambao umewasilishwa bungeni, na kuna uwezekano kwamba mtaambiwa tena tighten your belt. Na mwingine alikuwa anasema belt ishafika ule
Shimo ya mwisho.
shimo ya mwisho ile imeshafika. Sasa sijui wata tighten vipi ama watatoboa tena shimo lingine, lakini ukweli ni kwamba itakuwa vibaya sana, sio tu kwa Wakenya bali hata kwa serikali ya Rais William Ruto kuonekana kwamba anapendekeza haya maswala, na wanavyoongea, hata David Ndii anavyoongea ni kwamba he doesn't care, anasema lazima tulipe huu ushuru na kwa sababu inakuwa ni mzigo baada ya mwingine, mzigo baada ya mwingine, na swala hili litakuja bungeni bila shaka. Wataanza hiyo public participation, wakuja wafanye debate, first, second reading, third reading, wapendekeze yale mabadiliko iwapo yatafanywa, lakini sidhani kama, sina matumaini mimi kwamba wabunge watafanya marekebisho na kuhakikisha kwamba Mkenya haendelei kupata mzigo huu, kwa sababu kumbuka kwamba kuna ule time ya kulikuwa na tax ya fuel, karibu wabunge wapigane bungeni.
Naam. Yes.
Mm.
Walikuwa wanapendekeza kwamba mafuta yatozwe ushuru wa asilimia 16 anavyopendekeza sasa hivi Wizara ya Fedha, na wabunge wakakataa wakati huo. Sasa mara hii sijui kama kuna matumaini kwamba wabunge tena watafanya haki na kuhakikisha kwamba Mkenya anapata afueni angalau kidogo tu.
Unajua hadi tarehe 20 kuweza kutoa hisia zao mwezi huu tunao huwa Mei, kutoa hisia zao kuhusiana na finance bill. Lakini ningependa pia Wakenya watafakari kuhusiana na hii public participation inavyoendeshwa pia na serikali zetu za kaunti. Tuweze kuulizana kama kweli kwa hakika huwa tuna chochote kizuri kinachotokana na public participation. Ni wakati gani tumesema kwamba ama tumeona serikali za kaunti zikibadilisha mitazamo yake kuhusiana na matumizi ya pesa za umma kwa sababu mwananchi amepinga? Nadra sana.
Never.
Hata hii sasa tunapozungumza hapa kitaifa sasa, hakuna kile ambacho Wizara ya Fedha imependekeza, Ikulu imependekeza, kamati ya bunge katika kamati ya bajeti katika bunge ipendekeze, na masuala haya yapate kubadilishwa eti kwa sababu Mkenya amekataa. Itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu public participation hufanywa tu kwa ni kama tu cosmetic tu.
Ngumu, ngumu. Cosmetics. Cosmetics tu.
Lakini pia kuna swali ulikuwa umeniuliza kuhusiana na yaliyosemwa wakati wa kampeni na yanayosemwa sasa.
Yes. Naam.
Yani kumbusha, kulikuwa na debate ambayo ilikuwa ya presidential candidates, wale ambao walikuwa wanataka kiti cha urais, akiwemo Rais William Ruto wakati ule alikuwa naibu wa rais, na akaulizwa swali specific na Yvonne Okwara kuhusiana na ushuru wa mafuta, bei ya juu ya mafuta.
Naam. Naam.
Kuna kitu ambacho alikisema na ambacho ni tofauti sana na yale ambayo tunayoona sasa katika serikali.